Mkuu wa wilaya ya Mlele mkoani Katavi, Majid Mwanga, ameishukuru serikali kwa juhudi za kuilinda miti ya miombo ambayo inategemewa katika uchumi wa wilaya hiyo kwa shughuli za ufugaji nyuki. Majid amesema mradi wa mipango ya matumizi ya ardhi utakuwa suluhisho la migogoro ya ardhi, uhifadhi wa maliasili na utunzwaji wa misitu ya miombo ambayo ipo hatarini kutoweka.
Mimi naitwa Majid Mwanga, mkuu wa wilaya ya Mlele. Nichukue fursa hii pia kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu Mheshimiwa Rais katika wilaya ambazo zina misitu mingi ni wilaya ya Mlele. Wilaya ya Mlele iko katikati ya misitu na ipo katikati pia ya mapori ya akiba, kwa maana misitu ya TFS, Katavi National Park, lakini vile vile wilaya ya Mlele imezungukwa na mapori matatu, pori la akiba la Inyonga pamoja na Rukwa na pori la Ugala. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba wakazi wa wilaya ya Mlele wengi ni wahifadhi by nature, kwa sababu ni watu ambao tangia dunia imeumbwa unaishi katikati ya hifadhi au katikati wamezungukwa na miti na misitu hii ya hifadhi. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia kwamba wakazi haswa wa eneo hili ni wahifadhi. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla ni kwamba wilaya yetu kama nilivyosema imezungukwa na misitu. Ni jambo jema ambalo Mheshimiwa Rais tunamshukuru kwa niaba ya wananchi wote wa wilaya Mlele, kwa niaba ya viongozi wote, kwa Mheshimiwa Rais kutupendelea sisi na kutupa mradi huu mkubwa wa utunzaji wa miti ya miombo. Kwa hiyo niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa mradi huu mkubwa ambao tumeupata sisi wana Mlele, na ni faraja kwetu kwamba mradi huu utakuwa solution kubwa ya matatizo ambayo tunayo katika wilaya ya Mlele. Kama tulivyosema, changamoto zipo, kama nilivyosema, wahamiaji kutoka wilaya nyingine, kutoka mikoa mingine au kanda nyingine kuja katika wilaya yetu. Hiyo ndio changamoto kubwa. Na wanavyokuja huku, anavyonunua ardhi, anawezekana katapeliwa, amenunua ardhi ndani ya msitu. Sasa kupitia mradi huu nafahamu kwamba Mheshimiwa Rais ametoa fedha na akawapatia TFS, na TFS wameshirikiana na Tume ya Matumizi Bora ya Ardhi kuhakikisha kwamba tunakwenda kupima vijiji vyetu. Kwa taarifa nilizoambiwa kwamba mnaanza na vijiji 6, lakini mmeanza kwanza na kijiji cha kwanza, vijiji vitatu vya kwanza. Kupimaji wa vijiji hivi vitachangia upungufu mkubwa sana au kuondoa kabisa changamoto hizi za ardhi. Kwa sababu kuna tatizo kubwa, mtu anasema mimi nimeuziwa eneo sijui mwisho ni wapi. Mimi nafuga. Mkulima yupo. Kwa hiyo ile migogoro ambayo inaingiliana kati ya mkulima na mfugaji, lakini kati ya mtumiaji wa ardhi ya kijiji na yule anayeingia hifadhini, hii migogoro itaisha kwa sababu kila mwananchi atajua mwisho ni wapi wa mpaka kati ya kijiji na hifadhi. Hiyo ya kwanza, na ndio hii tuipigie mstari kabisa kwamba mipaka kati ya kijiji na hifadhi itakuwa inaonekana vizuri. Lakini la pili ni kujua kwamba mfugaji akae wapi na mkulima akae wapi. Yote haya kwa pamoja tukiyachanganya, ni imani yangu kwamba wananchi wetu watakaa kwa amani kubwa zaidi na tutakuwa tumeondoa migogoro na tumewahi mapema. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais.
Kwa majina naitwa Luka Daniel Kifyasi, mkuu wa idara ya kilimo, mifugo na uvuvi, lakini pia kaimu mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Mlele. Kwa ujumla wake halmashauri ya wilaya Mlele imezungukwa na misitu ya miombo ambayo kimsingi ni urithi ambao Mwenyezi Mungu ametujalia. Misitu hii kwetu ina faida kubwa na ina thamani kubwa sana. Kitaalamu tunasema miti 10 ya species za kawaida ni sawa na mti mmoja wa miombo, kwa maana kwamba kwanza ni mti ambao unapendwa na wadudu hasa nyuki kwenye uchavishaji na utengenezaji wa asali, lakini pia ni mti ambao una wide range ya kufanya tunasema easy evaporation. Kwa hiyo una tolerance ya kuweza kukaa kwa muda mrefu.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wa vijiji vya Wachawaseme, Utende na Kanoge wilaya ya Mlele wameishukuru serikali kwa kuanzisha mpango huo, wakisema utasaidia kuondoa migogoro kati ya wakulima na wafugaji katika vijiji vyao.
Kwa majina naitwa ni Alfred John Msuka, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Wachawaseme kilichopo kata ya Utende, wilaya ya Mlele. Kwa mpango huu wa matumizi bora ya ardhi itatusaidia kuepusha migogoro kati ya mwingiliano wa mipaka kati ya kijiji na kijiji.
Bado kuepusha migogoro ya mwingiliano kati ya mkulima na mfugaji. Vile vile kuepusha tena mgogoro kati ya mwingiliano kati ya hifadhi ya taifa na kilimo. Kwa hiyo mpango huu utatuweka mahususi kabisa, kila mmoja ataelewa mamlaka yake, anaishia wapi, anaanzia wapi, pasipo mwingiliano. Na vile vile tutapunguza migogoro.
Kwa majina naitwa Alfred Benedicto, natokea mkoa wa Katavi, wilaya ya Mlele. Kuja huu mradi katika kijiji chetu utatuepushia migogoro ya wafugaji na wakulima. Moja, mfano kila mtu atakuwa anajua eneo lake. Kwa mfano, eneo la malisho linakuwa linajulikana kwamba hili ni eneo la malisho, eneo la kilimo linakuwa linajulikana kwamba hili ni eneo la kilimo.
Mi kwa majina naitwa Joyce Simon Masune, ni mkazi wa kijiji cha Kanoge. Mimi kwa binafsi yangu namshukuru sana Mama Samia kutuletea mradi huu pamoja na wataalamu wenye wametufikia hapa kutupa semina. Baada ya kukamilika mradi huu, hivyo na sisi wananchi tutashiriki kuutunza huo msitu, hasa mti wa miombo, kwa sababu tutakuwa tumeshatambua mipaka yetu inaishia wapi.
Amos Mpuga ni afisa kutoka Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi. Yeye anafafanua manufaa ya mradi huu na namna utakavyotatua changamoto kwa wananchi.
Kwa majina naitwa Amos Mpuga, ni mkuu wa kanda ya Kaskazini. Tuko hapa kuandaa mpango wa matumizi ya ardhi katika vijiji sita vya wilaya ya Mlele. Vijiji sita vya wilaya ya Mlele ni mojawapo ya vijiji ambavyo vinaandaliwa mipango ya matumizi ya ardhi kwa ushirikiano wa Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi pamoja na TFS. Mradi huu unakava wilaya 4 ambao jumla yake ina vijiji 14: wilaya ya Mlele, wilaya ya Kaliua, wilaya ya Urambo na wilaya ya Sikonge. Kwa hiyo kwa ujumla kuna vijiji 14 ambavyo vimefadhiliwa na TFS kwa kushirikiana na Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi. Lengo kuu la mradi huu ni kuhifadhi misitu ambayo jamii ya miombo inayopatikana kwenye ukanda huu. Kwa hiyo ukanda huu wa mikoa ya Katavi na Tabora, jamii ya miti mingi ni miti ya miombo. Kwa hiyo mradi huu unalenga kuhifadhi jamii ya miti, hasa misitu inayopatikana maeneo haya yanayopakana na hivi vijiji. Kwa hiyo wilaya ya Mlele imepata bahati ya kuandaliwa vijiji sita, kijiji kimojawapo kikiwa hiki cha Kanoge. Kwa hiyo tunapoandaa mpango wa matumizi ya ardhi, tunabainisha matumizi mbalimbali, tunatenga maeneo kwa ajili ya makazi, maeneo kwa ajili ya malisho, maeneo kwa ajili ya mifugo, maeneo kwa ajili ya kuhifadhi wa misitu. Na hii misitu inasaidia kwa ajili ya ufugaji nyuki, na wakazi wengi wa huku wanajishughulisha sana na ufugaji nyuki. Kwa hiyo mradi huu unalenga pia kukwamua wananchi kiuchumi kupitia mazao ya misitu ambayo ni pamoja na ufugaji nyuki.
Kwa upande wake, Maria Kapina, afisa misitu mkuu kutoka Wakala wa Misitu Tanzania TFS, anaeleza namna ambavyo mradi huu utawasaidia kupunguza migogoro kati ya mamlaka hiyo na wananchi.
Kwa jina naitwa Maria Samson Kapina, ni afisa misitu mkuu. Nimekuja hapa kwa ajili la lengo kuu moja ya kufanya mradi wa GF, yani kuongoa miombo au nyandakame. Ni aina ya misitu ambayo iko hatarini sana kutoweka. So huu mradi umekuja kwa ajili ya kuhakikisha miombo basi inaokolewa, na kuokoa miombo kama tukaweka mpango mzuri wa matumizi ya ardhi ya kijiji kilicho vilivyopakana na ya misitu au aina hii ya uoto, itaweza kurejea katika hali yake kama ilivyokuwa mwanzo, kwani huwa ni rahisi sana. Tunapanga mpango wa matumizi bora ya ardhi ya kijiji, especially vivi vilivyopakana na hifadhi za misitu zenye uoto aina ya miombo, tukiwaonyesha wanakijiji namna ya kutumia ardhi ya kijiji chao, yani wapi wachunge, wapi walime, wapi watenge eneo kwa ajili ya uhifadhi wa misitu.
Sambamba na hayo, wamekuwa wakinufaika na msitu huu wa miombo ambao ni Mlele Hill. Tunatarajia tunachokipanga sasa kitasaidia sana katika kuzuia zile mwingiliano kati ya wanakijiji na hifadhi za misitu au wanakijiji na rasilimali za misitu, kwa sababu tayari watakuwa wameshajua wachunge wapi. Kwa hiyo mifugo haitaingia katika hifadhi, hivyo kufanya uoto wa mara ya pili wa miombo itakuwa rahisi. Watajua walime wapi, watajua wapi wazike na vitu kama hivyo.
Kwa upande wake, Hussein Subi, afisa mipango miji wa halmashauri ya wilaya ya Mlele, anaeleza mpango huu utakavyosaidia kukua kwa uchumi na kuondoa migogoro ya mipaka ya kijiji na kijiji.
Mimi nichukue nafasi hii kwanza kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na daktari wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kupata mradi huu wa uhifadhi wa misitu ya miombo katika halmashauri yetu ya wilaya ya Mlele, hasa katika vijiji 6 ambavyo tunaendelea kuvifanyia mipango ya matumizi bora ya ardhi. Zoezi la kwanza tumevipima na sasa tupo katika hatua kuendelea mpango, na huu mpango utakuwa na manufaa kwa wananchi. Kikubwa zaidi itapunguza presha ya wananchi kuvamia maeneo ya hifadhi, kwani ile ardhi ambayo ipo chini ya kijiji itapangwa mipango na wananchi wataweza kunufaika kwa kuwa tutatenga maeneo ya misitu, maeneo ya malisho na maeneo ya kilimo. Hivyo zile shughuli ambazo zinafanyika kwenye hifadhi zitapungua kwa kiasi kikubwa.
Uandaaji wa mipango hiyo ni utekelezaji wa mradi wa upangaji matumizi ya ardhi nchini pamoja na mradi shirikishi wa misitu ya miombo ya Nyanda Kame nchini Tanzania.